Pamoja na ziara yetu ya kikazi ambayo tumekuja, lakini pia tumepata fursa ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kufanya royal utalii wa ndani. Kwa hiyo tunawashukuru sana ndugu zetu wa Tanganyika, lakini tunawashukuru sana kijiji hiki cha namba 4E kwa kutunza mazingira na kuweza kuendelea kuhifadhi huu mto ambao leo na sisi tumekuja kuona. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Basi tuliobeba maji Mungu akawabariki, na ambao mmekunywa hapa Mungu akawabariki, ambao mmelitamani basi Mungu aweze kuwapatieni.
Mto Mapacha huu ulitambulika kuwa ni mto Mapacha kwa maana ya wakazi wa kitongoji hiki cha namba 4E. Namba 4E walikuja ni watu wa asili ya Moshi ambao walikuwa ni Wachaga. Walipofika hapa wakaanza kutumia haya maji, wakaanza kuzaa mapacha. Kitongoji hiki kina mapacha, huwezi kupita nyumba moja hujakuta mapacha. Lakini pia huko kwingine huwa sio hivyo, ila walipoanza kutumia haya maji basi wakaanza kuzaa mapacha kwa wingi, na mpaka sasa watu wanaoendelea kutumia haya maji wanapata watoto mapacha. Na maji haya ni mazuri sana. Hata ukiyachota ukaweka kwenye kopo, ukaenda ukaitulisha sehemu, ukamaliza mwaka mzima, ukienda kuyagusa na yakuta kama jinsi yalivyo hivi. Kwa hiyo huwa hayaoti kutu, ni maji ambayo ni mazuri kweli kweli. Lakini pia kama ingewezekana basi tungeomba tuanze kufanya vifungashio vya maji haya. Nadhani tunaweza tukayauza, lakini pia yana manufaa kwa sababu tayari wapo watu waliokuja kutoa ushuhuda wameshazaa mapacha tayari. Walikuja kuchukua haya maji, lakini maji haya huyatumii wewe peke yako. Maji haya unatakiwa utumie wewe na mwenzi wako. Ukitumia peke yako huwezi kuwapata mapacha. Hilo ndio sharti peke yake.